Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ahibati fillah, ahbab rasulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Sifatu Salatu Nabii, Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kitabu cha Al-Alama Muhammad Saleh Al-Uthaymin. Fiqhi yetu ni fiqhi ya swala. Ukurasa tunaondokea leo ni ukurasa 142 wa kitabu hichi cha mhandisi Sheikh Alibobea, Allah amrehemu, aliyefariki katika karne ya 20, Muhammad Saleh Al-Uthaymin, akichambua tahiyatu kwa kuisherehesha na kutulia maana iweze kufahamika kwa sisi tunaofanya ibada, tujue tunasema kitu gani. Tulisema kwamba sigha inayotumika katika tahiyatu kuna sigha maarufu tatu kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeisoma moja na ndio bado tunaendelea sherehe yake, na maana mbili zilizobakia zitasemwa wakati sherehe ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo ongezeko ni yule ni yani kule kugeuza, kuanza kutanguliza na kuchelewesha. Kwa hiyo itakuwa haina maana tuna sherehe zinazofuata. Tukimaliza sherehe hii, maana yake zilizobakia zitaelezwa tu kwamba ni hii na hii, sababu vyote vitakuwa vimeshereheshwa ndani ya tahiyatu ya kwanza. Akiendelea na kusherehesha kipengele wa rahmatullahi, tumetoa tafsiri neno atahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi. Neno wa rahmatullahi, anasema wa rahmatullah, arrahma ma'a taslim fiha al-ittimam, rehma pamoja na amani ndani yake kuna kamilika ukamilifu. Lianna birrahma husulul matlubi, kwa kupitia rehma linapatikana lile lilitakiwalo, lile liombwalo hupatikana kupitia rehma. Wa rahmati wasi'ati kulla shay'in, na rehma yangu imekenia kila kitu. Kwa hiyo ikiwa rehma ya Allah itakupata wewe lile ulitakalo la khair na maslaha, basi Allah atakupa kwa rehma yake. Tutaingizwa peponi si kwa sababu ya juhudi zetu au kwa matendo yetu mazuri, tutaingizwa peponi kwa sababu ya rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma adkhilna aljannata, adkhilna aljannata au jannataka birahmatika, tuingize pepo yako ya Rabbi kwa rehma zako.
Wabisalami zawalul marhubi, na kupitia amani huondoka kile chenye kuhofiwa. Wabisalami zawalul marhubi, na kupitia amani sasa kile ambacho kinahofiwa huondoka. Zawalul marhubi, kile ambacho kinachohofiwa huondoka kwa sababu ya kuwepo kwa amani. Fa idha jtamaa assalamu wa rahma, basi iwapo salamu kwa maana ya amani, rahma na rehma, vitu hivi vikusanyika pamoja, kamula lil insani ma yuridu, itakuwa matakwa ya mwanadamu yatakuwa yamekamilika. Kamla lil insani ma yuridu, matakwa ayatakaye mwanadamu yatakuwa yamekamilika. Kamula lil insani, itakuwa imekamilika kwa mwanadamu, ma yuridu, kwa yale ambayo yeye mwanadamu anayataka. Fa anta alana, hivi wewe sasa hivi, tasalullaha, unamuomba Allah an yarhamahu, amrehemu, ma'as salami alayhi, pamoja na kumpa amani, amani yeye, amani sheria yake. Kwa hiyo vitu vyote viwili unavitaka vimfikie, assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa amma albarakatu, amma assalamu alaina, assalamu alayka ya nabii wa rahmatullah wa barakatuh, neno wal barakatu. Amma albarakatu falbarakatu jam'u baraka, barakatu ni jamu ya neno baraka, baraka nyingi hizo, kwa maana neema nyingi. Anasema falbarakatu jam'u baraka, walbaraka kathratul khair, na baraka maana nini? Ni kukithiri kwa khairi. Baraka ni kule kukithiri kwa khairi. Waumini, asiyekuwa muumini anatafuta na muumini naye anatafuta. Asiyekuwa muumini anapata na muumini naye anafanya nini? Anapata. Tofauti ya muumini na asiyekuwa muumini kwamba muumini anakuwa na baraka kwenye kile kipato chake, ama asiyekuwa muumini anakuwa anakosa baraka katika kile kipato chake. Muumini anachokipata anakuwa na sifa ya kinaya, ana sifa ya utulivu wa hali ya juu na kuridhika kwa hali ya juu. Ama yule ambaye si muumini, kwa maana kafiri, yeye kila akipata bado hatosheki na hana amani, anahitaji zaidi na zaidi na zaidi. Tofauti ya kile anachopata kwa njia ile ile muumini na anachopata kafiri kwa njia ile ile. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatun minas samaa, laiti watu wa miji kama wataamini Allah na wakamcha kweli kweli, tutawafungulia milango ya baraka kutoka mbinguni kuja ardhini. Baraka maanake kheri nyingi kwa wao zimiminike sana. Kuna bwana hujiuliza, mie nimefunga safari kutoka miezi minne, fedha niliyotoa kama ndakaa naye nyumbani, ile fedha haifiki miezi minne, ishamalizika zamani. Lakini fedha ile ile naitumia kwa siku 40 katika safari za kheri mpaka narudi, na pengine inaweza ikabakia kwa mchango ambao utolewa, kila mmoja ana find anatoa, inabakia katika sehemu moja ya mshikaji kiongozi amiri. Kazi yake yeye, mahitaji ya kila siku yanatolewa na fedha ipo. Mwisho wa siku, siku 40 au miezi minne inamalizika, ile fedha bado ipo na watu wamekula mlo kamili, asubuhi kama kawaida, mchana na jioni kama kawaida, lakini bado fedha iko, bado imebakia tu. Hii ni kuonesha namna ya fedha anaitumia muumini hasa kwa ajili ya Allah, baraka yake inapokuwa ni tofauti. Katika miji hii wakati huo watu wana imani zao kweli kweli, itikadi zao hazijabadilishwa, wanamtambua Mola tangu juu mpaka chini, watu wanaye Mola. Basi hakika kipato kidogo, mtu anachokipata kidogo, hata akienda sokoni basi anajaza bidhaa nyingi sana, na fedha yake akaitumia ndogo, na bado rasilimali ya fedha anayo. Leo kwa sababu tumeathiriwa sana na mazingira ya kitwaghuti kikafiri, na ndivyo tunavyoishi hivyo, ile baraka imepotea katika maisha ya jamii, imepotea. Ukienda sokoni hivi sasa una fedha unaziona nyingi, lakini fedha zile zitakuishia. Utajikuta bidhaa ulizokuwa nazo ni kiduchu, lakini fedha zote zimekwisha, huna fedha tena. 10,000 sasa hivi kwenda sokoni si lolote, si chochote. Kilo moja ya nyama ng'ombe 12,000, 11,000, kilo moja ya nyama. Sasa wewe ndio huna, utanunua nusu kilo, pesa iko wapi? Hakuna, pesa imeondoka. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufran wa ahallu qaumahum dara albawar jahannama yaslawnaha fabisa alqarar. Umewaona wale ambao wamebadili neema ya Allah kuwa ni ukafiri. Badalu ni'mata Allahi kufran wa ahallu qaumahum dara albawar, wamewaingiza watu wao katika jumba la maangamivu. Sasa system imechange, watu tunaishi kikafiri, hata kama tuna kofia, tuna kanzu, tunasali, lakini mitazamo yetu, mipango yetu, namna tunavyoendesha taratibu za nchi zetu ni taratibu ambazo ziko nje ya Uislamu. Tumekosa baraka katika maisha yetu sisi. Kwa hiyo kila kitu kimekuwa kigumu, sisi na kafiri bado tunalingana, lakini kwa sababu wako wacha Mungu na wanalia na Mola wao, basi bado ukikompea maisha anaishi Mzanzibari na mtu anaishi akiwa nje ya Zanzibar, basi tofauti. Kipato kidogo, lakini watu wanaishi wanaridhika. Watu wana vipato vikubwa, mishahara ni mikubwa sana, lakini bado watu wanalalamika maisha ni magumu, hali ni ngumu. Sasa igeuzo kibaushi kiwe kule, alafu kule kwa huku inakuwaje? Yote kuonesha kwamba kipato anachopata muumini kweli kweli hasa kina baraka, tofauti anachopata ambaye si kwa muumini, baraka inakuwa inaondoka. Baraka ni kuzidi kwa kheri, kile kile kidogo basi kinakuwa kingi, kinakutosheleza na kinatosheleza. Watu wengi, swahaba amemwona amwite Mtume Muhammad salama kwa siri, kwa kumuonea huruma kwamba hali imekuwa ni ngumu. Wamefanya kazi ya kuchimba handaki mpaka imefika pahala jiwe linawekwa ndani ya tumbo kuzuia njaa. Kwa hivyo akaenda amnong'oneze Mtume mara moja, aje mara moja hapa tutaendelea na shughuli. Akamwambia nimesikia. Mtume Muhammad salama akamwambia jamani, tunaitwa sehemu twenzetu. Ile mwenyeji anashangaa, mbona wanakuja watu umati wote, vipi? Na mimi nimwambiaje fulani, imekuwaje? Ambia Mtume tulia, leta ulichokuwa nacho. Kaleta alichokuwa nacho kile kile kimetosha, wamekula na wameridhika na wakaondoka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hiyo kuonesha muumini jambo lake lina baraka, asiyekuamini anakosa baraka katika maisha yake. Kwa hivyo anasema walbaraka kathratul khairi wa dawami, ni kukithiri kwa khairi na kudumu, kwa khairi nyingi na kudumu, kitu kile kinakuwepo kwa muda mwingi. Yaqulu ahlu lugha, wanasema watu wa lugha, innahu mushtaqu min albirka, neno baraka kutoka neno birika. Birika maana yake nini? Neno birkatun, walbirka mujtama'ul ma, birka ni sehemu ambayo maji yamekusanyika. Kwa lugha fupi Waarabu wanasema birka, sisi tunasema bwawa au hodhi, yani sehemu ambayo maji mengi yamekusanyika pamoja inaitwa birkat, birkatul ma, hodhi la maji au bwawa la maji. Wa adatan ma takunu kabira, na mara nyingi huwa ni kubwa sana. Wal ma'u fiha thabit, na maji hapo yamekuwa yametuama, yapo, ndio bwawa hilo. Kwa hiyo neno baraka imetoka neno birka, kukithiri kwa kheri, kwa wingi wa maji, basi ni kuja baraka kwa maana wingi wa kitu. Khulasatul maana, ufupishi wa maana hiyo, annaka tasalullaha, wewe unamuomba Allah tabaraka wa taala, tasalullaha subhanahu wa ta'ala, unaomba Allah alitakasika, Alikuwa juu, ayusallima rasulahu, ampe amani mjumbe wake sallallahu alaihi wasallam, wa an yaummahu birahma, na amweneze kwa rahma, wal barakati, pamoja na baraka. Unaomba haya kumwombea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma tantaqilu, kisha unaondoka unasema assalamu alaina, amani juu yetu. Assalamu alaina, amani juu yetu. Alaina, neno alaina, in qulna ala almuslimina au almuslimina, assalamu ala almuslimina, tukisema tuoche assalamu alaina, tukasema assalamu ala almuslimina, ashkala alayhi qawluhu, itakuwa sasa ni tatizo kwenye tamko wa ala ibadillahi salihina, na juu ya waja wa Allah waliko wema. Tukisema tukaondosha neno alaina tukasema muslimina, itakuwa sasa ni mushkil, tatizo kwenye kauli wa ala ibadillahi salihina. Lakini wa in kulna maashara umma alislamia, tukisema kundi la umma wa Kiislamu, umma wa Kiislamu alladhina ambao hum ummatu Muhammad alayhi salatu wasalam, ambao ni ummati Muhammad alayhi salatu wasalam, swara almuradu bi ibadillahi salihina, itakuwa makusudio ya ibadillahi salihina kullu abdin salihin fi samai wa fil ardi, kila mja mwema mbinguni na ardhini, kila mja mwema alikuwa mbinguni na ardhini, wote watahusika kuingia katika ibara hiyo. Wa in qulna almusallina, tukisema wenye kuswali, ashkala alaina, itakuwa kwetu sisi tatizo, itatupa utata kidogo. Lianna alinsana qad la yakunu mahu ahad, huenda mwanadamu akawa yuko peke yake, hana mwenziwe, yuko peke yake, au kad yusalli wahda, au anaweza kasali peke yake. Fa ahsanul aqwali, kauli nzuri zaidi fi dhalika, katika jambo hilo, an naqula, tuseme hivi, alaina, assalamu alaina. Hii itakuwa ni kauli sahihi zaidi. Nahnu ma'shara al-ummati Muhammadi, sisi kundi la ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndio ibara sahihi kuizungumza hivyo, assalamu alaina, itakuwa imekaa vyema. Ukisema alaina, maanake tunaingia sisi sote. Ukisema muslimina peke yao, na maana au wanaoswali peke yao pale, na maana je, kuna mtu anaweza kuswali peke yake au yuko peke yake hana mwenziwe? Lakini ukisema alaina, inachukua wote, kila mja aliyekuwa mema mbinguni na ardhini, viumbe wote wanaingia, malaika wote kwa jumla wao wanaingia, kwa imechukua jumla. Wa ala ibadillahi salihina, neno na juu ya waja wa Allah waliko wema, yashmalu kulla abdin salihin fi samaa, inajumuisha kila mja mwema aliyekuwa mbinguni, wal ardhi, alikuwa ardhini. Liqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa tamko la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, fa innakum idha fa'altum dhalika, haka nyinyi mkifanya hivyo, faqad sallamtum ala kulli abdin salihin fi samai wal ardi, mtakuwa nyinyi mmemwombea amani kila mja mwema, kila mja wa Allah aliyekuwa mwema mbinguni na ardhini. Kwa hiyo hakuna haja sasa kusema fulani na fulani na fulani, fupisheni ibara kwa kusema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, amani juu yetu na juu ya waja wa Allah waliokuwa wema. Kwa hiyo itakuwa imejumuisha viumbe wote wa Allah wema walikuwa mbinguni na ardhini, watakuwa wameingia katika hilo. Ndipo Mtume sema akamwambia, jamani, fa innakum idha fa'altum dhalika, nyinyi mkifanya hivyo, mkisema wala ibadillahi salihina, faqad sallamtum ala kulli abdin lillahi salihin, mtakuwa mmeomba amani kwa kila mja wa Allah aliyekuwa mwema, fi samai, aliyekuwa mbinguni, wal ardhi, aliyekuwa ardhini, hata almalaika, mpaka malaika nao watakuwa wameingia katika ibara hiyo. Lianna sahaba, kwani walikuwa masahaba radhiallahu ta'ala anhum, kanu yaquluna, walikuwa wakisema hivi, assalamu ala Jibrila, ala Mikaila, amani kwa Jibril, amani kwa Mikail na kwa wengineo, wanamtaja malaika mmoja baada ya mwingine. Faqala rasul alayhi salatu wasalam, qulu assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina fa innakum idha fa'altum dhalika faqad sallamtum ala kulli abdin lillahi salihin fi samai wal ardi. Akasema mjumbe Allah, akanyinyi mkifanya hivyo, kwa maana kusema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, mkifanya hivyo mtakuwa mmeomba amani kwa kila mja wa Allah Mwema alikuwa mbinguni na ardhini, inatosha. Wal malaikatu min ibadillahi salihina, bila shaka, bila shaka yote, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, bal ibadun mukramun, bal hao viumbe malaika ni waja wa Allah walikuwa watukufu kabisa. Hawezi wakataka wakaamrisha nyinyi muabudie wao, wala hawamwasi Allah, wala ni waja wa Allah walikuwa wema kabisa, tofauti na mnavyowasingizia nyinyi mambo mabaya. La yasbiqunahu bilqawli, hawamtanguli Allah kwa maneno kusema. Wa hum biamrihi yamaluna, na wao kwa agizo la Mola wanalitekeleza. Hawana sifa ya kuikhalifu amri Allah, bali wao watekelezaji wakubwa wa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, hawamwasi Allah kwa yale yote wanayoamrishwa, bali wanafanya yale ambayo Allah amewaamrisha watekeleze. Kwa hiyo malaika ni katika waja wa Allah walikuwa wema kabisa. Al-Anbiya aya nambari 26 mpaka 27. Ashhadu an la ilaha illa Allah, unasema neno hayo sasa kwenye tahiyatu. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhad bimaana uqirru, ninakiri. Bimaana uqirru, ninakiri, ninakubali. Wa a'tarifu biqalbi, na nakiri kwa moyo wangu, nakubali na nakiri kwa moyo wangu. Kalmushahid biainihi, kama vile mtu ambavyo anaona kwa jicho lake. Wallahi, Allah warehemu mashekhe zetu walitupa tafsiri ambayo kwa kweli ni munasibu kabisa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi. Nimekiri kwenye moyo, moyo wangu umekubali. Anaisilimu kabla ya kutamka wewe ukasikia, ameshakubali zamani, ndivyo sivyo? Asharidhika kwenye moyo, ashakubali. Sasa anatamka wewe tu usikie, uamini kwamba huyu ni mwenzio. Ndio maana wakasema nakiri kwa moyo wangu kwanza, kisha nabainisha kwa ulimi ya kwamba la ilaha illa Allah. Neno ashhad, wanazoni mashekhe zetu tutafsiria hii tafsiri hiyo, tafsiri munasibu na sahihi. Allah warehemu sana. Walihadha udila an qawli, kwa hivyo imebadilishwa kutoka kwenye kauli ya uqiru ila kauli ashhad. Hii neno uqiru, nakiri, nakubali, imegeuzwa kwenda kwenye neno ashhadu, yani kaannaka hadha al-iqrar iqrar mutayaqin, kana kwamba huku kukubali na kuthibitisha ni uthibitisho wa mtu mwenye yakini. Kama yatayaqanu al-insanu ma yushahidu bi'aini, kama vile ambavyo mwanadamu anavyoyakinisha kitu ambacho anakiona kwa jicho lake. Kama nyoka mlangoni, basi yakini yake naam, kamuona. Basi ndivyo ilivyo unapotoa shahada kwa Allah, kana kama umeshuhudia kwa jicho lako mwenyewe. Kwa hiyo unakiri kwa moyo kabisa, haulazimishwi, haufosiwi, kwa ridhaa yako mwenyewe umekubali kwamba la ilaha illa Allah. Waislamu tumekubali hivi? Tunakubali ndani ya moyo la ilaha illa Allah. Waumini, wallahi thumma wallahi, ikitokezea sehemu yenye wakazi 500,000, 400,000 wote wanakiri kwa moyo kweli kweli, hasa hawa 100,000 wana nafasi. Nguvu ya umma kubwa, Mungu atatupa nguvu tu. Lakini katika sehemu ya 500,000, pengine 100,000 tu ndio serious, wabaki wengine wote mashaka makubwa, wako ambao sio kweli, wako ambao nusu bin nusu, wako ambao bado wanashaka. Tunao. Sasa tujitahidi, tuhimizane, tunasiane, tulinganiane, tufike pahala idadi ya watu iwe asilimia kubwa inamtaka Allah kuliko asilimia ndogo. Tuone huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minina, yeye Allah ndiye aliyekupa nguvu ukapata nguvu ukasimamisha Islamic State ndani ya Madina. Yeye Allah akasema wabil mu'minina wa biwujudil mu'minina, na kuwepo waumini.
Walikuwa asilimia kubwa wamekubali. Baada ya Uislamu kutoka Maka kuja zao Madina, watu wa Madina asilimia kubwa wakaamini, wakawa pamoja, wakaungana, wakabakia watu wachache na wale Mayahudi walikuwa hawataki, ambao wamekuja kwa lengo baya pale Madina. Wachache walibakia hao, nguvu ilipatikana, ilipatikana, nguvu ilipatikana. Uislamu kasimama. Na sisi asilimia kubwa bado sisi ni wakorofi, asilimia ndogo tu. Wanafiki ni wengi kuliko wale wa kweli. Huu ndo msiba mkubwa tulikuwa nao sisi. Ma kana Allahu liyadhara almu'mina ala ma antum alayhi hata yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah haachi watu mchanganyiko mbivu mbichi mpaka pambanue. Kadri siku zikienda mbele watu wanapambanuka, wanaokubali wanakubali, wanaobaki wanaonekana hawa sio. Huu ndio ukweli. Kwa hivyo maneno haya anayesema kana kwamba amekubali kwa yakini, kama ambavyo mwanadamu anapoyakinisha kile anachokiona kwa jicho lake, akawa na yakini kwa sababu akiona kwa jicho lake anakuwa hana shaka. Ndivyo mtu anavyotamka ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa qawluka an la ilaha illa Allah, tamko lako la an la ilaha illa Allah. Asma'u kathiran minan nasi yaqulu, nasikia wengi miongoni mwa watu wanasema hivi, ashhadu anna la ilaha illa Allah. Wanasema neno haya, ashhadu anna la ilaha illa Allah. Anasema shekhe, nasikia watu wengi wanasema neno kama haya. Wa hadha khata'un, hili ni kosa ala hasabi alqawaid alarabia, kwa mujibu wa kanuni za lugha ya Kiarabu hilo ni kosa. Bal naqulu, tuseme an la, sio anna, an la nukhaffifuha, hiyo nuni tunaifanya kuwa nyepesi baada ya kuwa nzito. Thumma nudghimuha billam, kisha tunaizamisha kwenye lam. Kisha kwa nuni sakna, basi mbele kuna lam, inakuwa idghamu kamil, idghamu kamil. Hata wewe unaisoma Qurani, nuni sakna mbele ya lam au mbele ya ra, basi ukiingia eneo hilo, ile nuni lazima izame moja kwa moja, wala usioneshe kutoa nuni sakna kwenye pua, utakuwa bado hujaizamisha. Izitoe, jalia kana kwamba haipo. Tukisema hivi sasa, kila mmoja tumsikie asome Ikhlas, Suratul Ikhlas, basi na unavyoiona vile ilivyo, hakika tunaweza kugundua makosa mengi sana. Mimi naomba nichukue watu watatu wanisomee sura hii, watu watatu, na wale naomba wajitolee wenyewe wanisomee sura Ikhlas. Akiwa hakuna ndashtuka. Watu watatu wanisomee Suratul Ikhlas hapa hapa na huku. Suratul Ikhlas naomba nisomewe. Tunaanza kulia au naanza basi inshallah Sheikh. Twende.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Namtaka mwingine katikati hapa. Hapa katikati.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Huku watatu na mwisho.
Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Mmesikia eh? Mnaweza kutofautisha wote sasa wamesoma. Eh? Jamani tumesikia hujasikia? Tunaweza kutofautisha wote wamesoma sawa sawa. Mie nimefanya mulahadha sehemu mbili tu. Maana sijafanya mulahadha kila herufi, sehemu hizo mbili tu nimefanya mulahadha. Sehemu ya kwanza ile sehemu ya nuni sakna kwenda kwenye lamu. Sehemu ya pili kwenye neno hili kufu, kafu na fe na wau. Wengi tunatia sakna kwenye kufu, na imetokeza katika wasomaji hakuna dhumma pale, kuna sakna. Ili ije dhumma lazima wewe msomaji Ile kufu sio kufuwan. Ukisema kufu umeizuia sakna kwenye fe. Lazima ije kufuwan, kufu wa, kufu, sio kufuwan. Ndivyo ilivyoandikwa, sivyo? Lakini wengi tunatia sakna kaf sa kufuwan, ndivyo sivyo? Walam yakun lahu, kun lahu, kun, yani akisema kun ile n inatokeza. Wakati anasema walam yakul lahu, walam yakul lahu, ku walaisa kun, kun lahu, kafu dhuma ikamate lam haraka sana ishada bila kutoa aina yote ya sakna katika pua yako. So walam yakul lahu, walam yakul lahu, wote wamejitahidi kusoma vizuri, lakini bado kitu kimefanya nini? Kimetokeza. Umeona hiyo eh? Kwa hiyo usomaji wa Qur'ani kila mmoja anapata thawabu, kila ukiwasoma vizuri zaidi na thawabu zinakuwa nyingi. Huu ndio kweli, au sivyo? Waratil Qur'ana tartila. Kwa hiyo ni idgham kamil, unaizamisha nuni kamilifu hasa, usibakishe ile khaishumu hata ya pasenti zero, usibakishe kwenye pua yako, yote ingie kwenye, ndio maana idgham kamil. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kila mtu akisoma sura hii sikize vizuri, afu nampe mlahadha kidogo, afanye zoezi, ajidisha akisoma asiiweke sawa katika maeneo hayo. Ukiambia ujaribu, usiogope. Ukiogopa wanasema ukificha huwezi kupata au sio? Kwa hiyo hutopata manufaa. Kwa hiyo usiwe na hofu, madhali jambo la kheri basi ndo kabisa, na watu wakifaidika kupitia wewe basi ujue unaona thawabu. Lakini ukiona wewe hutaki kutoa faida kwa wenzio, basi ndo msiba huo. Kwa hivyo anasema thumma nudghimuha bilam, tunaizamisha kwenye lam, lianna anna almushaddada, kwa anna yenye shadda, la tadkhulu ala jumlati almanfiya, kamwe haiwezi kwenda kwenye sentensi ambayo ina ukanushi, haingii. Walakinaha mukhaffafa min athaqila, lakini inakuwa inafanywa pesi kutoka kwenye ule uzito wake uliokuwa na mwanzo, inatiwa takfifu ili tupate kuitia kwenye nafi. Ukisema anna la haikubali, ili la ikubali, an la, sio anna la. Wa qawluka la ilaha illa Allah, la ilaha ilaha illa Allah. Neno ilaha maana yake nini? Ilaha bimaana maaluhu, bimaana muabudiwa. Ilahu maana yake maaluhu, muabudiwa. Fahiya fi'al, imekuja katika wasni wa fi'al, ila wasni wa fi'al bimaana mafuulu, kwa maana mafuulu. Wa fi'al bimaana mafuulu katika lugha ya Kiarabu, fi'al huja kwa maana ya mafuulu, maana mtendewa. Tati fi lugha al-arabia kathiran, inakuja katika mazingira kama haya kwenye Kiarabu mara nyingi sana. Wa minhu ghiras, ghiras, na neno kusema ghiras yani maghrus, kilichopandwa ndio ghiras. Min bina yani mabniyu, ay mabniyu, bina jengo, manake mabni lilojengwa ndio jengo hilo. Firash, firash ay mafrushu, kilichotandikwa. Arabu anasema firash, manake kile ambacho kimetandikwa. Hadha firashuka, hili ndio tandiko lako bwana, mfanye ulale. Kwa firash manake mafrush, lakini watumia neno firash sasa na ilah bi maana ma'luh, bi maana maf'ul. Kwa la ilaha, hakuna muabudiwa, hakuna wa kutumikiwa, hakuna wa kutiiwa illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana al-ma'luhu ay al-ma'budu, ni yule mwenye kuabudiwa, bidalili kaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa tamko tukufu la Allah, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, fi kulli umma rasulan an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Kwa hakika tumepeleka kwenye kila umma, tumepeleka mtume ya kwamba muabuduni Allah. Huyo ndo muabudiwa huyo sasa. Ibudu llaha, muabuduni Allah, Allah ndo maabudu. Wajtanibu taghut, na jiepushieni na taghut. Taghut ni kila anayetiiwa ambacho kiko nje ya mipaka ya sheria ya Allah, akiwa mtu au kitu au mzimu, ni taghut. Ukitii maandishi ambayo watu wameyatengeneza ni taghut.
Wewe na yule aliyekuwa akiabudia sanamu ni sawa sawa, ila ni moja, unatii kitu ambacho hakina manufaa, hakina madhara. Mtii yule mwenye manufaa na mwenye madhara. Qala azza wa jalla wa qala azza wa jalla wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, hatukutuma kabla yako wewe mjumbe yoyote ila isipokuwa nuhi ilaihi, tulimfunulia yeye wahai, annahu, ya kwamba la ilaha illa ana, hakuna mola maabudiwa wa haki isipokuwa ni mimi, fa'budun, kwa hivyo niabuduni. Al-Anbiya nambari 25. Idhan, kwa hivyo fal ilaha, neno ilahu bimaana almabudu, ni yule anayeabudiwa, ai la maabuda illa Allah, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan fal ilahu, neno ilaha bimaana almabudu, yule muabudiwa, ai la maabuda illa Allah, ya kwamba hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Tayib, Sheikh anasema wa huna ishkalun, hapa kidogo kuna mushkil, kuna utata kidogo hapa. Wa huwa, na mushkili huu au utata huu ni ufuatao: annana nushahidu fil ardi, sisi tunashuhudia katika ulimwengu tuliokuwa nao, ma yu'badu min duni llahi, vile vinavyoabudiwa kinyume na Allah. Na huku tumesema la ilaha illa Allah, hakuna muabudiwa isipokuwa ni Allah. Sasa mbona kuna vingine vingi vinaabudiwa kinyume na Allah, na hapa nasema la, hakuna muabudiwa kwa muabudiwa isipokuwa Allah? Swala Sheikh analiuliza hilo. Wa huwa annana nushahid fil ardi ma yubadu min duni la, sisi tunashuhudia katika ulimwengu tuliokuwa nao katika ardhi kuna vitu vinaabudiwa kinyume na Allah. Al asnamu tubadu min duni la, masanamu yanaabudiwa kinyume na Allah. Tunashuhudia mpaka leo watu wana misanamu ndani ya majumba yao, makanisa yao, wanaabudia, wanaita Mungu na picha lipo pale. Wal awthanu tubadu min duni la, na pia mizimu inaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ashjar, miti tubadu min duni la, inaabudiwa kinyume na Allah. Albasharu yaabuduna min duni la, viumbe wanadamu wanaabudia asiyekuwa Allah. Al malaikatu tubadu min duni la, malaika pia wanaabudia kinyume na Allah, tunashuhudia. Ashamsu tubadu min duni la, jua laabudiwa kinyume na Allah. Alqamaru, mwezi, yubadu min duni la, unaabudiwa kinyume na Allah. Albaqaru yubadu min duni la, ng'ombe anaabudiwa kinyume na Allah. Kullu hadha maabudun min duni la, vyote hivi vinaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kaifa yasihu an aqula la maabuda illa Allah, vipi si niseme hakuna maabudio isipokuwa ni Allah? Mbona wengine wanaabudiwa? Jawabu, hata kwenye lugha ya Kiswahili mtu anapotamkisha maneno yale, anaposhereheshewa huambiwa. Na shekhe ndo anasema jawabu ni kama ifuatavyo: anna fil kalami hadfan la budda minhu, kwenye hiyo sentence ya la ilaha illa Allah kuna maneno yameondoshwa hapo. Hii inasi katika lugha ya Kiarabu kuna wakati unaondosha neno lakini bila kuathiri maana, kuleta wepesi wa neno lenyewe tu, neno moja linaondoshwa pale. Na hii kwenye Qur'ani imekuja sana, ndio maana kunaonekana ni kitabu cha Allah ambacho kina maneno mafupi na mepesi, lakini ni maneno mapana sana. Kuna vitu hadhfu zimo mle katika ayati za Qur'an nyingi sana, ila ukisoma lugha ukajua itakuonyesha kweli kuna hadhfu hapa. Kama hujasoma lugha itabidi ushereheshe na aliyefahamu atakuelekeza. Anasema aljawabu anna fil kalami hadfan la budda minhu, kwenye sentensi hiyo kuna kitu kimeondoshwa, hakuna budi. Wa hadha alhadfu takdiruhu haqqu, ichi kilichoondoshwa kinakadiriwa kwa neno haqqu, ai la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa, tunasema nini? Kwa haki, mola wa haki. Wako wengine ambao si wa haki wanajidai, lakini hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Wala hadha, kwa ajili fa khabaru la mahdhufun, kwa khabari ya la, la ilaha haqqun ndiyo imeondosha, ni khabari ya la hiyo. Walaysa mabada illa bal huwa mahdhufun, sio baada ila bali hiyo imeondoshwa kabla ila. Wama baadaha badal minhu, kinachokuja baada ya ila ni badala ya hicho ambacho kimeondoshwa. La ilaha haqqun illa Allah, Allah mubdal ambaye ni badala yake ya neno haqq, maabudan haqq illa Allah, ay la maabuda haqqun illa Allah azza wa jalla. Amma ma yubadu min duni llahi fa huwa batil, ama vile ambavyo inaabudu kinyume na Allah ndivyo vipo, lakini ni batil, si sahihi. Kama qala taala, kama alivyosema Allah, dhalika bi anna Allah huwa alhaqu wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Na hayo ni kwa sababu Allah yeye ndio wa haki na vile vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah ni batil, si haki. Suratul Hajj aya nambari 62. Washhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Unasema ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Itashhadu bi anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, unashuhudia kwa Muhammad ni mja wa Allah na mtume wake, abdullahi wa rasuluhu. Fahuwa abdun marbubun, yeye ni mja ambaye ni marbubun, aliyeumbwa na Mola, mlelewa na Allah. Walaysa maabudan, sio mwabudiwa, alayhi salatu wasallam, yeye haabudiwi, bali yeye ni marbubun, muumbwa, mlelewa na Allah. Rasulullah, rasulu laysa kadhiban, ni rasul manake si muongo. Walihadha qala alulama abdun la yu'bad, ni mja asiabudiwa. Wa rasul la yukadhabu, na ni mjumbe wa Allah ambaye hakadhibishi. Salawatullahi wasalamu alayhi, salawatullahi wasalamu alayhi, rehma na amani kwa wingi sana zimfike yeye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu nyote mliokuwa ndani ya msikiti, naomba atahiyatu hii tuliyosoma kisheria tuisome nisikie imekaa vizuri. Hebu isomeni kwa pamoja nyote. Kwenye vitabu usiangalie. Sio kitabu afu isome bila kuangalia kitabu. Nisomeni. Tueni sauti basi. Atahiyatu he? Mwisho huku tumekwenda sama, lakini mwanzo mwanzo tumepopoa embe. Bado haijakaa sawa. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, iende hivyo. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, hakuna lillahi tena hapo eh. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naomba ifahamike hivyo Sheikh. Kabla kuingia aina ya pili na aina ya tatu, aina ya kwanza ikukai hii. Kila ukisoma ilivyo hasa malipo yako katika sala utatofautiana na yule ambaye anayesoma kwa kipara anavyotaka yeye mwenyewe. Tumefahamana jamani? Kwa hiyo tuitoke tuikamate kama vile ilivyo inshallah. Tufike hapa leo. Darasa inayofuata ya kitabu hichi tutakuja kumalizia zobakia inshallah. Naam, kama kuna suala
Wengine wanasema
ngoja kidogo. Nje ya darasa. Wewe liko ndani ya darasa. Naanza nawe utakuja. Twende.
badala la ilaha illa Allah, wengine wanasema la ilaha illa Allah,
Badala
badala ya la ilaha illa Allah, wengine wanasema la ilaha illa Allah. Wao wanaondoa hamza wanatia ye la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
wanasema vipi? La Mshakufahamu hayo. Hayo ndio ni makosa ambayo tunataka tuyaondoshe makosa hayo. Sasa mtu anayefanya hivyo actually azinduliwe. Allah atachukua nia yake, atachukua matamshi yake. Lakini kadiri atakavyokuwa hajirekebisha kabaki hivyo hivyo na huku anajua anakosea, hapo itakuwa kesi nyingine. Kwa ajirekebisha atamke vizuri inshallah, ili ile maana ikae pahala pake, la ilaha illa Allah. Naam Sheikh.
Swali langu liko hivi kwamba kuna mtu anasema kwamba huyu kiongozi ambaye ni wa dini anatambulikana kwa jina la mufti, kwamba anasema kwamba atambulike kwamba mtukufu mufti, yaani kwamba ni mtu ambaye ni mufti, lakini sasa isitambulikane kwamba ni mufti, atambulikane kwamba mtukufu mufti, yaani iwe katika sura kama hiyo. Sasa hii katika imani labda itakuwa vipi?
Samahani, rejea kidogo alhabib.
Yaani iko hivi kwamba huyu mtu atambulikane kwamba ni mtukufu mufti,
Mtu gani? Aha.
yaani kuna mtu kwamba kamtambulisha huyu kwamba asitambulikane kwamba ni mufti, kwamba atambulikane mtukufu mufti, yaani tuwe na majina mawili katika kule kutambulikana kwake.
Aha.
Kamuongezea cheo,
Yaani hii sasa kiimani maana yake itakuwa ni sahihi ama itakuwa labda hapa kidogo,
Okay, sasa nimekufahamu Sheikh. Yaani baada kwamba mufti fulani akasema mufti mtukufu, au sio?
na
kusema mtukufu mufti fulani,
au mtukufu,
Mtukufu mufti, au sio? Yani neno ile aliongeze baada aingie kavu kavu, aongeze na ile wanasema nini, kutia nyama, kutia sifa, mtukufu mufti, badala mufti mtukufu mufti. Kwa nini amesema hivyo?
yaani kutokana na ule wadhifa wake ulivyo, maanake haitoshelezi kuitwa tu ile jina ni hapo mufti, yaani paongezeke kitu ili kuonyesha utukufu wa yule mtu, maanake inastahiki kwa hivi.
kimzidi kimzidi shehe
Sasa sijui kwa sifa gani maanake, yaani hapo ndo tufahamu, maana kiimani maanake itakuwa vipi, itakuwa sahihi ama itakuwa ni makosa?
Naomba kabla sijaenda kwenye swali lako wewe kujibu, sote kubaliane. Anaposema mtukufu rais, mtukufu kadha, hii mtukufu anakusudia vipi katika lugha ya Kiswahili? Tunaenda kwenye maana ya Kiswahili, wanakusudia vipi neno mtukufu fulani, mtukufu? Neno mtukufu wanakusudia vipi? Yaani maana wanayokusudia Kiswahili mtukufu wanakusudia maana gani?
hapa kusema mheshimiwa au mkubwa,
Mtu ambaye katukuka au katukuzwa.
Eh?
ni kumtukuza shehe.
Unajua nasema hivi na kusudia hivi, ikiwa mtukufu kwa maana ile ni mtu asiyekuwa na kasoro, mtu aliyekuwa amekamilika, hii itakuwa ni kosa. Hakuna mkamilifu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama itakuwa mtukufu kwa maana nyingine ambao wanasema pengine muhtaram, kwa Kiarabu ngine ndio muhtaram. Sasa Waswahili wakifasiri wanasema mtukufu, mheshimiwa fulani, kwamba jamii inampa hadhi na heshima kwa cheo alichokuwa nacho, kwa elimu na utu uzima na busara alizokuwa nazo, anapewa neno muhtaram. Lakini sasa Waswahili husema mtukufu, umechukua neno la Kiarabu, lakini hawana maana hiyo, watakuwa na maana hiyo nyingine ya heshima yule bwana, wanakusudia hivyo. Ndio maana sasa mtukufu fulani fulani, nadhani wana tafsiri hiyo, au sivyo? Abu Sheikh, kama itakuwa kwa maana hiyo haina tatizo, lakini kama itakuwa kwa maana ya mtukufu, kwa maana huyu bwana hana kasoro, yani hakosei kama walivyokuwa wengine mitume, itakuwa si sahihi. Ama kama kwa cheo na heshima kwamba huyu ni mtu mwenye hadhi katika jamii, kwa elimu yake na utu uzima na busara zake, kapewa nafasi hiyo, anaitwa kwa maana hiyo sawa. Na kama atakuwa kwa maana nyingine itakuwa ni tatizo kidini. Naam.
Kuna baadhi ya watu wakiswali katika tashahudi ya mwisho baada ya swala ya Mtume pale, kuna dua ile Mtume alisema tusome kuhusiana na zile baadhi ya fitna pale. Kuna watu hawasomi ile, inakuwaje hukumu yake? Na Mtume alisema mwenye kufanya lolote lile basi na mafundisho yetu ndio jambo atarudishiwa mwenyewe.
Taibu, katika atahiyatu mwisho kabisa tuna dua ambayo Mtume katufundisha sallallahu alaihi wasallam tuilete mwisho wa sala yetu. Unaposoma tahiyatu ya mwisho kabisa kule kuna dua maneno ujikinge nayo. Kahimiza himizo kubwa ni kwamba tulifanye. Sasa nini hukumu ya himizo lile, ya dua ile, ikiwa mtu hakuileta inakuwaje?
Shekhe kitabu hicho hichi atasema, ataisema na utaisikia biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kwa kuwa ameuliza kwa mukhtasari, atakayeshindwa kuileta asiseme ile sala yake imesii kama kawaida, imesii kama. Lakini shekhe anasema kwa msisitizo ambao Mtume kauleta na sisi tulifanya swala hilo, basi ni vyema Muislamu asikose kuileta dua hii, ila kwa dharura kubwa sana iliyomfanya ashindwe kuleta. Kama hakuna dharura yote, basi Muislamu dua hii ahifadhi na ailete, kwa kuwa yeye kaifanya. Sisi ni babi aula kujikinga na adhabu za Jahannam, za moto wa Jahannam, na adhabu za kaburi, na adhabu za fitna za uhai, na adhabu za wakati ule kufa. Haya mambo kwa damu ndio sema wazo tunateleza sana. Dunia hii ni mashaka makubwa. Kwa hiyo kama hujikingi kwa Mola, anataka kusaidia kuna zaidi ya Mwenyezi Mungu? Kuna mwingine zaidi ya Allah? Hakuna. Kwa hiyo maana akatuhimiza dua yetu iombe sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nasema tena kwa swala lako ulizo shekhe, kama kuna mtu anakuwa mzito dua hii kuileta, anaomba hifadhi dua hii na uilete kila unaposwali. Miongoni mwa fadhila zake hii mitetemo hii na fujo fujo za dunia kutoka kwenye imani utanusurika nazo sana kwa dua hii ambayo Mtume katufundisha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ila haina maana kwamba mtu akishindwa kuileta sala yake itakuwa haijasii, bali aliyoileta sala yake itakuwa imesii, lakini atakayeleta na dua hii sala yake itakuwa ina daraja kubwa zaidi kuliko ambaye hajaileta.
Swali langu mawili, kama mtu anasalisha kwenye Qur'ani hivi akisoma kiraa kile, kuna baadhi ya maneno kama anakosa kosa hivi, sio kama ana utata katika kuongea, kwenye Qur'ani ndio tunamuona hivyo, ila kawaida namuona anazungumza kama kawaida tu, akosi kosi maneno vipi na hivi. Na nimeswali kwenye stara nguzo kama hivi, kakaa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu nikawa ni mimi kule. Kamaliza mtu wa kwanza hapa kaondoka, wa pili hakuifuata stara, anaswali pale pale na mimi niko nyuma yake. Kamaliza mimi nikaenda kama hatua 6 mbele hivi kuifuata stara, swala yangu bado ipo haipo?
Swala la pili, semaje la pili hilo? La kwanza nilifahamu la pili hilo. Hebu rejea tena.
Nimeswali nyuma ya stara kama hivi, pana mtu wa kwanza hapa, pana wa pili, mimi niko wa tatu kule. Kamaliza mtu wa kwanza hakuifuata stara, wa pili akamaliza, mimi nikaenda kama hatua takriban kama 6 hivi kwa kuifuata stara. Je, swala yangu bado itakuwepo?
Tayeb, nakuelewa. Swala la kwanza shekhe tulishazungumza sana hapa juu ya swala lazima la qiraa. Ama ikiwa ni Qur'ani tu, acha suratul Fatiha. Ama ikiwa suratul Fatiha inategemea kama utata wake unabadilisha maana ya yule msomaji, kasoma kabadilisha maana, basi huyo mtu inapaswa atanabaishwe. La kama anaendelea na huko anafanya hivyo, maana anaharibu swala na anaharibu swala za watu wengine. Na katika sura za kawaida nyinginezo sala ndio haitoharibika, ila tu itakuwa inapungua ule uzito wake. Kwa maana imamu anaposalisha anatakiwa imamu awe ni mujahid, aktharukum akhdha lilquran, awe ambaye ana wingi wa kusoma Qur'ani vilivyo inavyotakiwa. Hivi ndio inavyotakiwa iwe. Kwa hiyo tunasema tena kwa mara nyingine, kila aliyekuwa na nafasi ambayo Allah akamchagua miongoni mwa watu wanaosalisha, basi ajitahidi sana kusoma Qur'ani kadri inavyowezekana katika hali iliyokuwa sahihi. Itawafanya hata wale maumini waliokuwa nyuma wanajisikia raha kweli kweli. Kuna watu watatu, yani watu aina tatu, hawa wanakuwa wanakasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hao ni mtu anayesalisha watu alafu akawa watu wale wanachukizwa na ile namna anavyosalisha. Hawamchukii ila kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya mwingine yote, kwa ajili ya Allah, kwamba hayuko vizuri, lakini yeye king'ang'anizi lazima afanye nini? Asalishe. Kuna hadithi ya Mtume inazungumza katika mazingira kama hayo. Ama umeifuata stara katika mazingira kama hayo, sala yako itakuwa ni sahihi. Wanazuoni wamejulisha kwamba inajuzu kama kuna hali hiyo ukafanya hivyo inajuzu, ila kwa utaratibu, sio kwenda kama unacheza, kwa unyenyekevu huko ndani ya ibada tukufu ya sala. Tufike hapa inshallah taala, na sisi tutaendelea tena katika wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khairan.